Leo betPawa tuko hapa Bwiru kwa ajili ya kurudisha katika jamii kwenye upande wa michezo. Tunajua kuna tukio kubwa sana la mashindano ya UEFA kati ya Real Madrid na Borussia Dortmund, na sisi kama betPawa mara nyingi huwa tunakuja kushiriki pamoja na wacheza mpira, kushiriki pamoja na wapenzi wa mpira, kwa pamoja kuangalia mashindano haya yanaendaje, kufurahia, kutoa zawadi mbalimbali. Kwa leo tuna furaha sana kuchangia au kuwapa timu nne zinazotoka Bwiru kwa ajili ya kusaidia kuinua michezo katika eneo hili. Tunajua kabisa wachezaji wengi wachanga wanakuwa wana ndoto za kufika mbali, na wachezaji wengi ambao ni wakubwa tunajua wameanzia huku chini. Kwa hiyo tumekuja leo kutoa jezi na mipira kwa ajili ya kuonesha support na kuendelea kuwahamasisha vijana waendelee kupambania ndoto zao za kuwa wacheza mpira wakubwa. Tumetoa jezi kwa timu nne na tuna malengo ya kuendelea kusupport timu ndogo ndogo kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye matukio makubwa ya mpira kama haya. Tumekuja Mwanza kwa sababu tulishaanza Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunaenda kila mkoa. BetPawa tunataka kugusa nchi nzima. Hatutaki tu kuwa kwenye maeneo kama labda Dar es Salaam peke yake. Tulianza Dar es Salaam, sasa hivi tuko Mwanza, tulishawahi kwenda Dodoma. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa linaenda mkoa baada ya mkoa mpaka tutafikia hatua kwamba tutakuwa tumemaliza nchi nzima. Kwa hiyo tuna furaha sana sasa hivi kuwa Mwanza, na tunajua Mwanza ina vipaji vingi vya mpira vinavyotoka katika jiji hili, na tunategemea kwa support tumeitoa watakuja kuwa wachezaji wengi zaidi ambao watakuja kuwa wakubwa kutoka huku.
Changamoto kubwa ya vilabu vyetu katika wilaya zetu mbili hizi huwa ni vifaa vya michezo. Kwa hiyo tumefarijika kuona vijana wamepata vifaa vya michezo ambao ndio inaleta appetite mpira uchezwe. Na mpira unapochezwa ndio unatufanya sisi kuwa viongozi wa mpira.
Kutolewa kwa vifaa hivi kutaongeza morali na wachezaji watafurahia na kufikiria kwamba wana uwezo wa kufika ndoto zao walizozipanga. Na mchezaji kama unapompa kifaa kama hivyo, amepata jezi live, wameona jinsi walivyopata, ni lazima akilini mwao passion itaongezeka, atajitambua na atajituma zaidi ili afike malengo. Taasisi nyingi tunaziomba ziweze kuja, kwanza ziangalie juu, ziangalie vijana wanapotokea, kwa sababu vijana wanakuwa na changamoto kubwa sana. Mipira hawana, jezi. Kwa maana hiyo taasisi ikiangalia juu, huku tunapozalisha sisi ndio tunapata shida. Kwa hiyo wanatakiwa waanzie chini ndio wapande juu.
Mashindano haya hutufanya sisi wachezaji kwa ujumla tuwe au tuendeleze hizi juhudi zetu ambazo tuko nazo na kupambania ujuzi ambao tuko nao. Lakini pia kitu kingine, morali yetu katika timu yetu ya Tiger ipo juu na tahakikisha nafanya vizuri katika mashindano haya ya betPawa. Lakini pia tunashukuru sana kampuni hii kubwa ya betPawa kwa kutuchagua timu yetu iwe ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki katika hii ligi ya betPawa.